Kwa sababu your principle, it stands for what? For integrity. Sasa hapa tuna shida kubwa sana, tuna shida kubwa sana. Of course, all my career path, hii ndio ilikuwa standard yangu, that I was known by anyone in the organization, you don't play around with my integrity. Mtu yeyote, kuanzia mfanyakazi wa chini kabisa mpaka mtu wa juu kabisa, regardless of your position, regardless of your what, you don't compromise my integrity. Na kila mtu alijua hivyo kwamba Issa ni mtu wa principle, integrity yake huwezi ukaicompromise. And that's what I chose to be, and that's how I chose people to define me. Na namshukuru Mungu aliniwezesha kuibeba hii brand. And this is the brand which carried me up mpaka to the top position. Kwa sababu this world does not have many people with integrity. Waliokuwa kwenye picnic ya vijana, I shared with them some scenarios ambazo what I said, integrity is an easy to mention value to have. Kila mmoja hapa nikimuuliza hapa atasema mimi value yangu ni nini? Ni integrity. And everyone loves to have that value. But it's not an easy to show it. Sawa. Na kwa nini sio rahisi? Imezungukwa na mazingira ambayo yanatia vishawishi sana. Fikiria leo umeajiriwa. Fikiria leo umeajiriwa na unatamani kabisa na wewe uanze kuwa kama Elder Lazaro soon as you get employed. Na kuna fursa ambazo zinaweza zikakufanya ukafanya hivyo. Utaweza kuimaintain hii value? Let's speak honestly. Tunaweza kuihandle hii value? Eh? Eh? Sio value rahisi sana kufanya nini? Kuihandle. Kwa sababu ina vishawishi vingi vya kukufanya uweze kuicompromise. Ina vishawishi vingi sana vinavyoweza kuicompromise. When I was a branch manager, nikakabidhiwa a branch ambaye hakuna mtu yeyote aliyefahamu pesa zilizotolewa mkopo kwa wateja hawa ziko na nani na nani na nani. And it was a total of like 3 billion shillings. Back then, nazungumzia wengine pengine mlikuwa hata nursery school hamjaanza hapa. Sawa. Ambaye nilikuwa na nilipoanza kufanya kazi, I knew, kuwa branch manager hapo ni mimi ambaye nilikuwa unakusanya zile pesa alafu you report it. Kwa hiyo I had all the chances, si ndio? Kukusanya pesa nikaripoti bilioni 1 alafu bilioni 2 ikaa kwangu. Kwa since I'm ni 205, mimi ningekuwa bilionea tayari. Kwa sababu I had no one to check me. Sikuwa na mtu ambaye ananicheki kwa sababu hamna reference point ya kufanya nini? Ya kunicheki. But what? Integrity. Integrity haijalishi kwamba kuna someone is checking on you. If it's your value, you do it kwa sababu that's your value. But kama nilivyosema, it's very tempting.
It's very tempting. Watu wanapiga kelele rushwa, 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 si ndio? Lakini nikianza sasa hivi kuanzia getini pale, rushwa inafanya nini? Kila mtu anakuwa tempted katika level yake aweze kukamata kitu fulani. It goes all up mpaka kule juu. Sijui mnanielewa vizuri? Kwa hiyo talking about integrity is a nice to have value, but it's very difficult to live it. Ni value ambayo ni ngumu sana kufanya nini? Kuweza kuishi. But kwa kijana msabato, Mwadventista msabato, I expect hii value asiachane nayo. Asifanye nini? Asiachane nayo. Na back then waliokuwa kwenye picnic niliwaambia, nilipokuwa kwenye hiyo financial institution, because of my principles and my integrity, si ndio? Ikasukuma kwamba na mimi of course nilifanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba vijana wengi wa Kiadventista wanafanya nini? Wanaajiriwa. And believing kwamba they all uphold the integrity value. Kama jinsi nilivyokuwa mimi, kwa sababu I did not expect kijana wa Kiadventista Msabato awe na integrity ambayo iko compromised. Tukaanza vizuri vizuri. Later on nilipoacha hata kuingia kwenye interview panel, nimekaa pembeni, tunakaa kwenye management meeting, watu wanaambia inabidi bosi utusaidie kutuletea vijana wengi wa Kisabato wa apply hizi kazi, kwa sababu we need those vijanas, kwa sababu those vijanas walikuwa wanabeba brand ya nini? Ya integrity. Lakini I came to be disappointed nilipoanza kusikia kijana Msabato amefanya nini? Amechukua rushwa, ameiba. And the problem now, because this is my value, I was a nonsense person. Ukicompromise integrity, go and ask everyone who tell you, you get fired. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia kabisa, you don't just get fired, eh? Tutakufukuza, tutakushtaki na tutakufunga. Na nilikuwa nafunga kweli. Na nilikuwa nafanya nini? Nafunga. Kuna vijana wengi sana niliwafunga kwa sababu ya this one. Because this is what it cared about me. You compromise integrity, unaenda hivyo. Nimesema kwamba ina tempt hii value. But the other thing, hii value pia, it puts your life at risk. That's why it makes difficulty. Nikasema kwamba it's just easy to say kwamba yes, I'm a person of integrity. Lakini ikianza zile temptation zake, ukiweza kuziresist well and good, lakini it takes you to another level, ina kuexpose you to hatred, si ndio? Eh? Kwa sababu ulimwengu umejaa watu ambao hawana nini? Integrity. Ukionekana sasa unawazibia zibia, you become wanakutarget kwamba we have to eliminate this person. Bila kumeliminate huyu mtu, mambo yetu hayatafanya nini? Hayatafanyikiwa. Kwa hiyo you might receive threats ambazo zinakudrive wewe uweze kucompromise na hii integrity. And that's why huwezi ukakuta watu wengi wanaweza kumaintain hii value. It's not an easy value to have, but it's the most needed value to have. Mtu yeyote kama unataka kujiprofile vizuri, upate kazi, ugrow, you have to have this. Kwa hiyo ujiandae kupambana na vishawishi, ujiandae kupambana na riski ambazo zinaweza zikakukabili kutokana na nini? Na hii value. Kwa Kuna mifano mingi tu I can give, and you guys, you know a lot of examples, ambao watu waliingia kwenye risk kutokana na nini? Na integrity. Some were fired from work kwa sababu alikuwa set up, and this does not start now. It has a history even in the Bible, si ndio? It has a history even in the Bible. Ukizungumzia Danieli, Danieli alifanya nini? Danieli, he did uphold the integrity despite of all the temptation ambazo alizokuwa anapewa, ukifanya hivi tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi. And when they saw that it was not working, what did they do? Wakasema hili huyu mtu tuweze kumcompromise, kumpata, lazima tutafute namna ya kumchonganisha na Mungu wake, si ndio? Kumchonganisha na integrity yake, na akaishia kuingia kwenye nini? Yeah. Kwa hiyo it has a back history. When you are talking about integrity, it's not an easy value to have it, but once you have it, you get to the topest position you want. Kama tunaona Daniel, Mungu hakumwacha hivi hivi, si ndio? He was made up there. And you today, kama vijana wa Kisabato, go out there katika ajira, show integrity, itakufanya uweze kupanda, kwa sababu tupo ambao tunashuhudia kwamba ilitutendea hivyo. Muda umesonga, nitaongelea kitu cha mwisho. Kitu cha mwisho, working beyond self as a value. Hii ni value ambayo iko most needed. Wewe kama ni mjasiriamali, you need the working beyond self value. Wewe kama ni mfanyakazi, you need the work beyond self value. If you don't have it, if you cannot brand yourself as a person who can work beyond self, moja, hakuna mtu atakayekukimbilia sana kukuajiri. Halafu mbili, kama wewe ni mfanyabiashara utabaki tu kuwa pale pale, kwa sababu nilikuwa naongea na Kigua hapa, anaambia jana amelala saa 7 usiku. He's a director. Ni nani? Ambaye ameajiri watu, lakini jana amelala saa 7 usiku akifanya production. That is working beyond self. Sasa hii ni value nyingine ambayo tuna problem nayo vijana wengi. Ni value ambayo is most needed, lakini vijana wengi tuna problem nayo. We don't want to brand ourselves kwamba as a person ambao tunaweza tukafanya kazi beyond self. Napozungumzia kufanya kazi beyond self, unaenda beyond kila ambacho traditionally unatakiwa kukifanya. You show something ambayo is an extraordinary from the normal. Niwaambia siku ile kule picnic, nikatumia tu mfano mfupi wa kanisani, si ndio? Kazi ya kukusanya viti tumeiona ni kazi ya nani? Ya mashemasi. Unaona kiti kimezagaa kule, you don't even get bothered. Nasubiri Magutu atakuja afanye nini? Akichukue. Kwa sababu wewe unajiita mimi ni mshiriki tu, si ndio? And that's a big problem. Mimi kama sasa hivi nikiambia niajiri kijana wa Kiadventista Msabato pale chuo kikuu, most of you will fail because of my value of working beyond self. Huwa naangalia siku tunakula chakula pamoja pale, si ndio? Watu wakishamaliza kula chakula wanaacha na plate hapo hapo, off they go. Yeye alikuwa tu ni mhudumiwa wa kula nini? Chakula. Does not go beyond nini? Self.
So as an employer, I'm looking at that kwamba yeah, if this person I get to hire him katika kampuni yangu, will it go beyond self? Atafanya tu vitu ambavyo anafikiri kwamba hivi ndio natakiwa kufanya, afu then off we go. Lakini kingine, be a learner. Work beyond self, you have to be a learner. Niliwaambia kule picnic kwamba mimi sio mtu wa IT. Sikusoma IT hata kidogo. Lakini tukikaa na mtu anafikiri kwamba mimi ni mtu wa nani? Nimesomea IT. Na wengi huwa wananitafuta, wanataka niweze kuwashauri kwenye mambo ya nini? Ya technology. Of course, I do that. One of my business consultants is into technology. So, I help businesses to equip them with technology which can make them easily automate their business and increase efficiency. So I help financial institutions to go digital. So I speak like a technology person, but I'm not a technology person because I chose to, is my value to work beyond self. I learn whatever which is coming across me to make me equipped. Nikawambia kwamba mimi I'm not a chartered accountant kama chief. Mimi I'm a professional banker. Lakini tukikaa kuanza kuanalyze financial statement, mtu ananiambia hivi, wewe CPA yako ulipata mwaka gani? Ambia hapana, mimi sio CPA holder. Sawa. But it took me to learn. Mtu akiniambia IFRS, IFRS. Sasa niko kwenye financial institution, if I do not know if IFRS is, I mean, is a problem. Kwa hiyo naingia na it's cool, it's easy nowadays, you can get into the Google and you start learning, eh? Alafu you equip yourself with knowledge. Kwa hiyo akija ukiwa ni director kwenye business yako, akija CFO anaongelea habari ya IFRS 9, unajua he's talking about what, si ndio? Kuna kazi naifanya sasa hivi ya shirika moja la Wamarekani, nikawa nimeenda kwenye benki moja tukawa tunaongea, kuna information ambazo walitakiwa kujaza. Sasa this is a senior person ananiambia hivi, "What do you mean by OSS? Operational self sufficient." Sema huyu yuko kwenye banking sector, does not know this, eh? Kwa hiyo it takes to work beyond what? To work beyond self, to be a learner, hard working. Tunapozungumzia ku work beyond self is to work nini? Hard. Sio mediocre tu afu nategemea upate mshahara mkubwa. You have to work hard. Kwenye business you have to work hard. Yaani msione watu wanakuwa successful mkafikiri kwamba yani it just came like that. Watu wana toil to make it happen. You really work hard. If you don't get to build that, you don't get to move anywhere. Utaishia, nilikuwa naambia hata wastafu wangu, I mean, the promotion in the institution I worked, it was not based on how long you have stayed with the institution. Si ndio? I looked at how much you have contributed to the institution and what's your potential to continue contributing to the institution. If you don't get to work hard, utabaki kuwa a mediocre, be it in business, be it in employment. Hakuna mtu ambaye atakayeweza kufanya nini? Kukufurahia na kukupandisha. Kwa hiyo you have to work hard. And this is a big problem. A big problem kwa vijana wengi. Tunataka mafanikio bila kuyafanyia nini?
Kazi. Mafanikio bila kuyafanyia kazi. Utapata mafanikio ukiyafanyia nini? Kazi. Sasa kuna kijana mmoja, mwanafunzi kama nyinyi, anakuja kwangu ananikuta mimi naosha gari. Nafanya nini? Naosha gari. Yaani anakaa ananisubiri mimi nimalize kufanya nini? Kuosha gari. Si mnanipata vizuri? Yaani working hard, working beyond self. Tafuta hapa mfano tu mmoja. Very basic. Najua wengi hapa mnapomaliza shule, pengine most of you don't go home, eh? Mnabaki hapa mjini au unabaki unakaa kwa ndugu yako, si ndio? Unaenda kukaa kwa nani? Kwa ndugu yako. Bahati mbaya sana, wengi wenu utaamka asubuhi, itapikwa chai, utakunywa chai, utawasha TV, utaanza kuangalia nini? TV. Baadaye kitapikwa cha mchana, utakula. Hata ile bidii ya kujibidisha utoko katafute kazi, ukitoka sana sana utaenda Mlimani City kukutana na nani? Na marafiki zako. Mtapiga story pale, alafu utarudi nyumbani. Jioni utakula. Are you contributing anything? Hakuna. And that's how you guys you live today. Unafikiri host wako atakuwa happy na wewe? Eh? Hakuna. So mimi sehemu yoyote ambayo niliokaa, si ndio? Eh? I remember nipokuwa nasoma A level, nilikuwa nasoma Iringa, nyumbani kwetu ni Shinyanga. Ukipiga usawa kila likizo uende nyumbani ni shida. Kwa hiyo unakuja unafikia hapa Dar es Salaam kwa jamaa. Sawa. Kitu cha kwanza yule jamaa alikuwa anafanya kazi, si ndio? Saa 11 asubuhi naamka. Nikiamka naosha gari yake safi. Akiamka saa 2 anakuta gari inang'aa hivi. Ah, bwana mdogo vipi? Kaambia safi tu. Ah, kumbe umeshaishughulikia? Kaambia ndio. Kidogo shemeji anaibuka na nguo zake anataka kufanya nini? Kufua. Ambia shemu, ngoja tutakaa tutafanya zote, tutafanya pamoja hapa. Tunafua nguo, tunamaliza nguo kufua, ikifika kunyosha nachukua pasi nazifanya nini? Nazinyosha zote. Brother akija jioni anakuta nguo zake zote zimefanya nini? Zimenyoshwa safi kabisa. Kesho asubuhi pia naangalia gari kama limechafuka, piga maji safi kabisa. Shemeji yangu alikuwa ni mfundi cherehani. Nikimaliza hizo kazi za kunyosha na nini, yeye ameshafungua ofisi yake kule, naingia kule kwenye cherehani, naambia shemeji, nataka nifanye kazi hapa. Ah, usijui hizi. Nikamwambia nitafanya, nitajua tu. Tuanze na kazi ndogo ndogo, nafikiri kazi ipi ambayo naweza nikafanya. Basi wewe utakuwa unashona haya matundu ya vifungo haya. Unashona na kushona vifungo. Nafanya da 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 da. Baadaye nikaa nakaa kwenye cherehani hivyo hivyo. Unafanya nini? Unapiga cherehani pale. Kidogo nikwambie, kila likizo ikiisha, napotaka kwenda shule nafungishiwa package kama vile halafu ikitaka likizo imeisha, unataka kurudi shule, kila mmoja anasikitika pale nyumbani. Leo tunaweza kufanya hivi eh? Working beyond self. Working beyond self. If you take it as your value, it's gonna make it your brand. Na kila mtu atakuappreciate na kukutamani kuwa na yeye. If you cannot be able to work beyond self, this is, I mean, again, equal to integrity is most needed, kama nilivyotangulia kusema. Sasa kwa sababu muda umeenda sana, na giza limeanza kuingia taratibu, Tungeweza kuangalia tena value nyingine ili kusudi baadaye mkaenda ukainternalize wewe mwenyewe na kuweza sasa kujifanyia self assessment na kujidefine where do you sit, which value do you capitalize. Kila mtu at least anatakiwa kuwa na value 3 to 5. 3 to 5. Kwa hizi 3 to 5 zitafanya ziweze kubeba brand yako, na brand yako ndio itakudefine how people perceives you, si ndio? Na ndio itakuwezesha wewe kujiweza kujiuza, kujiuza kama mjasiriamali, kujiuza kama mfanyakazi. Baada ya kusema hayo, nimalize kwa kusema kwamba kijana Mwadventista Msabato anatakiwa kujitambua kwamba is a unique resource sehemu yoyote atakapokuwa, na you have to show it, watu waione, waweze kuifanyia kazi. Kwa kumalizia tu niseme hivi, kuna watu waliuliza kwa habari ya Sabato, si ndio? Habari ya nini? Ya Sabato. Niwaambie tu hivi, niwaambie hivi, if you do not have your value ambazo zina impact kwa yule mtu unayemfanyia kazi au unamfanyia biashara, usije ukajitapa kwamba mimi ni msabato wala nini. Sawa? Niliwaambia jamaa kwamba kule wenzenu kwamba watakula kichwa. Kufukuzwa kazi utafanya nini? Utafukuzwa kwa sababu ya nini? Ya Sabato. Lakini if you are a person, sawa, value zako zime stand out, si ndio? Zime stand out. Hakuna mwajiri atakayekufukuza kwa sababu ya nini? Ya Sabato. He knows or she knows kwamba this person is a resource to the institution. If we gonna kick out him, we're gonna miss a person with integrity. We're gonna miss a person with the working beyond self. We're gonna miss a person with accountability. Kwa hiyo hivyo tayari vinakushield, si ndio? Lakini wewe unasimama tu, mimi ni msabato, siku ya Jumamosi sifanyi kazi. And what are you bringing on the table? Nothing. Watakufukuza. Watafanya nini? Watakufukuza. I'm a good example. I'm a good example. Niliwaambia wenzenu amni mpaka amni, I never worked even a single day on the Sabbath day. Lakini kuna watu kama chief alivyosema kwenye banking sector ni hadi wana compromise. Na mimi sikufanya kazi kwa sababu eti nilikuwa niko safi sana, si ndio? But my values carried me. I told wenzenu kuna siku moja tulikuwa Uganda kwa ajili ya board meetings, eh? Na ilikuwa mmoja ya siku ambazo zilikuwa tunafanya presentation, ilikuwa ni siku ya Sabato. Ikafikia siku ya Sabato, nikaenda nikamwambia bosi wangu, bosi, unajua yeye anafahamu position yangu kwamba mimi ni msabato, siku ya Sabato sifanyi nini? Sifanyi kazi. Kaambia bosi, si unajua kesho naenda kanisani Ijumaa hiyo jioni tulipomaliza session za mwisho. Kwa hiyo session yangu naomba iende lini? Jumapili. Akaambia ase bosi hatakubali. Yaani sasa regional director hatakubali hicho kitu. Kaambia si utamwambia tu kwamba Isa ameenda kwenye sabato yake. Na kweli imefika siku ya Sabato, tukanywa chai hapo na nini hotelini, mimi nikatoka nikaenda zangu kanisani. Na kwa bahati mbaya sana siku hiyo tu Wameingia namna hii, bosi wa bosi wangu anauliza, "Mbona simuoni Issa hapa?" Bosi wangu kusema nimeenda kanisani anashindwa pale publicly, ikabidi tu aseme probably is late somewhere. Sasa zimeenda session session. Of course nikiwa kwenye session huwa sio mwongeaji sana, lakini huwa nauliza maswali magumu. Sasa huyu bosi wa bosi wangu akaendelea kuyakosa maswali magumu, akaona there is something which is missing hapa. Baada wame break for lunch, akauliza, "Huyu jamaa yuko wapi?" Ndio akaambia, "Huyu jamaa ameenda kanisani." Sasa bosi wangu alikuwa anajua kabisa hapa ndio mwisho wangu, kwa sababu alikuwa anajulikana huyu bwana. Angekuwepo nani waziri hapa angemsema vizuri. Yaani ukisema tu jina lake kwenye benki yoyote ambayo alifanya kazi, watu wanatetemeka. Kaya akamwambia bosi wangu, "When he comes back, tell him to see me." Yaani jioni nimerudi hivi, bosi wangu anajua mimi kwamba ndo basi tena. Sasa akaniambia, ase jamaa amesema umuone. Sasa hajaniambia mtaka mzungumze nini, lakini inabidi ujipange, yaani kama vile ni compromise kwamba si labda ilikuwa leo tu, sijui ni siku nyingine. Kaambia basi nitaongea naye. Kweli baada ya muda akaniona, alikuwa anaongea na watu wengine, akaambia, "Ah, yes, you are back." Kaambia, "Yes, I'm back, sir." Kaambia, "Okay, can we talk?" Kaambia, "Let's go and sit somewhere where people cannot disrupt us." Sema sasa hapa kama tunaenda kukaa kwenye engo ambayo sio. Tukaenda tukakaa sehemu pametulia kama executive lounge. Akaambia, "How has it been? I was told kwamba ulienda kanisani." Kaambia, "Yes." Didn't you know that I'm a Seventh Day Adventist?" No, I never knew. I never knew. Na akaniambia, "Now I'm connecting." Aambia, "I'm connecting because I always has been asking myself kwamba why are you a different person? Kwa nini wewe you are so different person? When it comes to integrity, I see you there. When it comes to hard working, I see you there. Now I see the reason." Na mimi nikaambia tu amni, if it was not that, I would not be who I am today. Unaona? Na akaishia kuniambia tu, "I admire you much." Huyu ni bosi wa bosi wangu ambaye kikawaida yake, yani ilitakiwa kuwa ni moto unawaka, yani kila mtu alivyokuwa anamfahamu. He was an American who was no sense. He does not choose a language, eh? Does not choose a language. Nakumbuka mwaka fulani alimfukuza mkurugenzi kwenye nchi moja. Anapita kwenye korido, kila anayekutana naye anambia, "I fired you. I fired you." Mpaka mfagiaji anambia, "Nimemfire, nimemfire." Kwa hiyo neno kufire mdomoni kwake lilikuwa jirani tu. Sasa huyu bosi ananiambia kwamba, "Issa, I admire you and you don't have to change." As unfortunately kwamba mimi religion ime ninani sana, kwa sababu naona kama vile wananyonya sana nchi za Afrika, kuta wanakusanya sadaka ziende kwao kule wazungu. Sasa hii kidogo huwa inanidisturb, ndio maana I'm not a church goers, eh? Sema nilienda kanisani nikiwa mtoto mdogo kwenye Methodist Church huko, but since then I don't go to church. But I envy you.
Tukapiga story pale, alikuwa anavuta sigara sana, he was a chain smoker. Mkiwa kwenye meeting atatoka atavuta hata mara tano, anarudi tena anakaa. Sasa nikamwambia, you have to start step by step. Start quitting smoking. Kaambia that would not be possible. Kaambia it will be possible. You're gonna make it. It starts here. You start doing it. Na kwa sababu he respected me kutokana na nini? Na value zangu. And respect kutokana na value zangu, akaiheshimu na sabato yangu. Unaona? Akaiheshimu na nini? Na sabato yangu. So when you are talking of self awareness, it's very important kwa nyinyi vijana kama Waadventista wa Sabato, kwa sababu you have the katika ulimwengu mna disadvantage ya kuwa nini? Wa Sabato. Lakini Mungu ni mwema, kama tutasimama, tuta uphold hiyo disadvantage, anaitani kuwa mbaraka mkubwa sana. Lakini it's only if when we define our nini? Our values. Tukidefine clear our values, we live for them, tutaitunza Sabato bila shida yoyote kwenye mazingira ya kuajiriwa. Mungu awabariki.